Ni wasaa mwingine tena tunapata fursa tena ya kuendelea na mjadala wetu, ambapo leo tunaenda sehemu ya tatu ya kitabu chetu hiki cha Confessions of an Economic Hitman ambacho kimeandikwa na John Perkins, na leo tunaenda kuangalia role, majukumu au nishe ya Marekani. Alright, ni faraja iliyoje leo tunapata nafasi tena ya kuzidi kuangazia kitabu chetu hiki pendwa kabisa cha Confessions of an Economic Hitman ambacho kimeandikwa na John Perkins. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kwamba ni maungamo ya mua uchumi wa dunia. Na mua uchumi huyu zaidi anajikita katika nchi ambazo zinaendelea, lakini ambazo ni nchi lengwa na nchi mkakati kwa taifa la Marekani. Basi leo tunapata wasaa mzuri wa kwenda sehemu ya tatu ya mjadala wetu wale ambapo tutaangazia jinsi ambavyo John Perkins alivyopata shavu au kibarua cha kuwa mua uchumi au ambaye anaitwa EHM, Economic Hitman. John Perkins anasimulia kwamba alipata bahati ya kumuoa mwanadarasa mwenzake, yani classmate, mwaka 1967. Rafiki wa karibu sana wa baba yake mke wa Perkins, yani baba mkwe wa John Perkins ambaye mwenyewe anamwita mjomba Frank, alikuwa ni miongoni mwa wakurugenzi wakubwa sana katika taasisi ya serikali ya ulinzi wa nchi au tunaweza kusema wakala wa ulinzi wa nchi NSA, National Security Agency. Sasa mjomba Franki alianza kuvutiwa na Perkins na kuanza kumtafutia connection pale NSA. Mjomba Franki alimshawishi Perkins kwa kumwambia kwamba endapo atapata kazi hapo NSA basi John Perkins atakuwa salama na hataweza kwenda vitani huko Vietnam. Kumbuka miaka hiyo nchi ya Marekani ilikuwa vitani ikipigana na nchi ya Vietnam, na hivi kulikuwa na connection kabambe kabisa, kama unaweza ukaipata ya kufanya kazi hapo NSA basi unakuwa umesalimika kwenda vitani, kwa sababu ilihesabika kwenda vitani ni moja kwa moja kwenda kutafuta kifo. Kwa hiyo mjomba Frank huyu hapa ambaye ni rafiki wa baba yake mkwe, huyu John Perkins alimtafutia connection pale National Security Agency ili aweze kupata kazi, na si tu kwa ajili ya maokoto, lakini vile vile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa salama zaidi kwa yeye kutokwenda vitani huko Vietnam. Sasa mara baada ya usaili wa kufa mtu pale NSA, Bwana Perkins akawa amepata ofa ya kazi. Kama unakumbuka sehemu ya pili tuliona kwamba NSA, National Security Agency, ndio ambao wanafanya kazi ya interview, wanafanya kazi ya usaili, kazi ya kutafuta hawa wa wachumi duniani. Kwa hiyo wanawafuata wale watu ambao wana akili sana, wachumi waandamizi duniani. Kwa hiyo wanaenda wanawashawishi, na wakipenya kwenye usaili wao basi wanawakabidhi kwenye makampuni ambayo yanashirikiana na Marekani katika heka heka hiyo ya uaji uchumi. Kwa hiyo baada ya usaili pale sasa, kwa kulikuwa na connection tayari pia na mjomba Frank alikuwa tayari ameshamkubali John Perkins. Huenda nafikiri interview ilikuwa vizuri na rais wa John Perkins. Kwa hiyo baadaye akawa amepata ofa ya kazi pale National Security Agency. Sasa ajabu iliyoje ni kwamba licha ya John Perkins kuwa amepata kazi pale NSA, lakini alikataa kujiunga na badala yake alitaka na kusema kwamba anataka kujiunga na kampuni moja hivi ambayo ilikuwa inaitwa Peace Corporations. Sasa wakati ambao pengine unaweza kufikiri kwamba rafiki wa baba mkwe wa John Perkins au mjomba Frank angekasirika. Imagine unamtafutia mtu sehemu nyeti connection anaipata, alafu baadaye anaikacha ile kazi. Manake wewe ungelitegemea kwamba mjomba Frank angemind, lakini yeye hakumind, badala yake alifurahishwa na maamuzi yale. Sasa kwa nini alifurahishwa na maamuzi ya John Perkins kuikataa ofa ya kujiunga NSA? Ni kwa sababu mjomba huyu Frank alijua kwamba kampuni ambayo John Perkins anaenda kufanya kazi, hiyo kampuni ya Peace Corporation ina ofisi kuu au makao makuu yake yapo katika nchi ya Ecuador, na hiyo nchi ya Ecuador ipo katika ukanda ama uwanda wa Amazon, na huo uwanda wa Amazon ni moja ya sehemu za target nyeti sana kwa taifa la Marekani. Kwa hiyo mjomba Franki aliona kwamba kwa John Perkins kupata nafasi ya kufanya kazi katika kampuni hiyo ya Peace Corporation ambayo makao makuu yake yapo nchi ya Ecuador, ambayo Ecuador ipo katika uwanda huo wa kimkakati wa Amazon. Mjomba Frank aliona ni jambo zuri sana kwa John Perkins pia kwenda kufanya kazi kule. Sasa kwa nini anaeleza kwamba John Perkins anaenda kufanya kazi katika kampuni ambayo ipo katika maeneo lengwa na kimkakati ya Marekani? Basi ilikuwa ni jambo zuri kabisa ambalo Mkurugenzi huyu au mjomba wa John Perkins aliweza pia kufurahia. Sasa wakati John Perkins anafanya kazi katika kampuni hii ya Peace Corporation huko Ecuador, alitokea makamu wa rais wa kampuni ya Chastity Main Incorporation au kwa ufupi inaitwa Main. Kwa hiyo alitokea akamfuata John Perkins na kumshawishi ajiunge na kampuni yao hiyo ya Main. Makamu wa rais wa Main alimhakikishia John Perkins ufanyaji kazi mzuri katika mazingira ambayo sanjari na maokoto mazuri, anaweza pia kufanya kazi na watu nyeti. Alimwambia hivyo, hakumwambia moja kwa moja kazi yake itakuwa ni, lakini alikuwa amemshawishi kwamba kuna fedha nyingi ya kutosha, kwa vile kuna fursa nyingi ya kufanya kazi na watu nyeti. Lakini pia alimshawishi kwamba kama atakubali kufanya kazi na kampuni hii ya Main, pia kuna fursa kubwa ni kwamba kampuni hii ya Main inashirikiana na taasisi ya serikali ya ulinzi wa taifa au National Security Agency. Sasa Bwana Perkins, ikumbuke kwamba wakati akiwa anafanya kazi katika kampuni hiyo ya Peace Corporation huko Ecuador, alikuwa na malengo kwamba mara baada ya kuwa amemaliza mkataba wake na kampuni hii ya Peace Corporations atarejea Marekani, na akisharejea Marekani atahuisha ile ofa yake ya kufanya kazi pale National Security Agency. Sasa unaweza ukashangaa kwamba inawezekanaje nafasi bado ikawepo. Sasa kuna mambo mawili hapa unaweza ukazingatia. Jambo la kwanza, kumbuka kwamba pale kuna connection kubwa sana. Pale NSA kuna connection kubwa. Kwa namna yoyote John Perkins kwa kuwa alishapita kwenye usaili hapo kabla kwenye ofa ambayo alishaikataa, kwa hiyo hata pale alipotaka kurudi tena kwenye ile kampuni, kwenye ile taasisi ya serikali ya ulinzi wa nchi, ingelikuwa ni rahisi kwa sababu tayari kuna connection. Lakini jambo la pili, katika zama hizo miaka 1960 hivi, nafikiri kwenye ajira kukuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa sababu hizi mbili, naweza nikakutoa wasiwasi kwamba iliwezekana kabisa baada ya miaka mitatu ukarudi kwenye kampuni ambayo ulipata ofa na bado ofa yako ukaihuisha na kuendelea na majukumu yako kama kawaida. Kwa hiyo sasa katika dhana hiyo kwamba John Perkins anawaza kurudi NSA kufanya kazi pale, lakini makamu wa rais wa kampuni ya Main anamshawishi John Perkins kwamba uje ufanye kazi katika kampuni ya Main pale Marekani, lakini kampuni hii ya Main pia ina ushirikiano mkubwa na NSA. Kwa hiyo ukiangalia, licha ya kwamba kuna fedha nyingi, lakini hii kampuni pia inafanya kazi na kampuni ambayo na taasisi ambayo tayari John Perkins anatamani kurudi kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumshawishi John Perkins kujiunga na kampuni ya Main. Kwa hiyo John Perkins mwenyewe anaelezea kwamba na hivi taarifa ya makamu wa rais wa Main juu ya ushirika uliopo kati ya kampuni ya Main na NSA vilimshawishi sana na vilimuingia kichwani Bwana Perkins ambaye kama vile nimeeleza alikuwa anaelekea kukubali ile ofa ya NSA. Na hivi mara tu Perkins aliporejea Marekani aliajiriwa moja kwa moja kama mchumi wa kampuni ya Main. Kwa hiyo ofa ya makamu wa rais wa kampuni ya Main ilikuwa imetimia hivyo. Sasa Perkins aliambiwa kwamba ana kazi ya kutekeleza pale kampuni ya Main, na akaelezwa kwamba bwana, sisi hapa kazi yetu kubwa ni masuala ya kiuhandisi, masuala ya ujenzi na uhandisi, engineering and construction. Kwa hiyo akawa ameambiwa hivyo, lakini mteja wao mkuu ambaye ni Benki ya Dunia, hapa nielewe vizuri, mteja mkuu wa kampuni hii ya Main ambayo inashughulisha na masuala ya ujenzi na uhandisi, mteja wao mkuu ni Benki ya Dunia, na Benki ya Dunia imeshawasisitizia kampuni ya Main kwamba wawaelekeze wachumi wao ambao wameshawaajiri wajikite zaidi katika kazi ya kufanya makadirio makubwa ya kiuchumi. Sasa hii ndio moja ya mbinu ambayo inatumiwa na wa uchumi kwamba wanatengeneza makadirio makubwa ya ukuaji wa uchumi ambayo nchi lengwa zinakubali na kuingia mkenge na kuchukua madeni. Kwa sababu mimi naenda kwenye nchi ambayo inatapatapa lakini ina rasilimali ambazo tunahitaji. Natoa proposal kwa serikali kwamba ukikubali mradi huu ambao unagharimu mabilioni ya dola za Kimarekani, nchi yako itakuwa na miundombinu hii, hii na hii. Lakini serikali itasema sisi hatuna hizo fedha. Anakuambia mimi pia nitakuhakikisha kwamba unapata mkopo wa riba nafuu kama unavyoitwa na viongozi wetu kupitia Benki ya Dunia. Kwa hiyo viongozi wetu wanakopa hizo fedha. Kwa hiyo Kama naelezea hapa kwamba kazi kuu ambayo aliambiwa huyu mteja mkuu wa Benki ya Dunia ni kwamba ahakikishe anawapa kazi wachumi wake, hapa tunazungumzia kampuni ya Main, waweke makadirio makubwa ya kiuchumi, na makadirio hayo makubwa ya kiuchumi ndiyo yatatumika kufanyia uchunguzi wa kina na kujua ukubwa wa miradi ya kiuhandisi. Sasa mara tu baada ya kuajiriwa, John Perkins alikutanishwa na kupatiwa mafunzo ya awali kabisa na mshauri maalum wa kampuni ya Main ambaye anaitwa Bwana Claudine Martin. Na huyu Bwana Claudine Martin ndiye aliyemtobolea siri John Perkins na akaamua kumchana ukweli kwamba bwana, kazi yako hapa kwenye kampuni ya Main ni hii hapa, kwamba utakuwa ni muua uchumi. John Perkins akaanza kushangaa, bwana, muua uchumi ni nani sasa? Kama muua uchumi ni mtu ambaye kazi yake ni kuandaa makadirio makubwa ya ukuaji wa uchumi kwa nchi ambayo ni ya target ya Marekani, na ukishaandaa makadirio hayo ni kazi yako kwenda kwenye nchi hiyo kuishawishi serikali iingie mkenge kukubali katika mikataba hiyo ya ulaghai ili waingie kwenye madeni makubwa kupitia kwenye washirika wetu kama vile Benki ya Dunia. Kwa hiyo John Perkins pale pale akawa amechanwa ukweli na amejua kwamba kumbe majukumu yake sasa ni kuamua uchumi. Sawa, hapo tunaelewana vizuri. Lakini baada ya hapo pia Claudine Martin alimchana ukweli kwamba kazi hii ambayo umeajiriwa, kwanza kazi yako ni kutengeneza makadirio ambayo lengo kuu ni kuua uchumi kwa manufaa ya taifa la Marekani na mashirika yake na familia tajiri ambazo zina ifadhili hiyo Marekani. Lakini akamsanua kitu kingine kikubwa kwamba ukishaajiriwa hapa, rafiki yangu, huu ni mkataba wa milele, hakuna kuacha kazi. Na John Perkins baada ya kuwa amepewa vielelezo na namna ambavyo atatakiwa kufanya pale na kuenenda, akawa amekubali ile kazi ya kuwa muua uchumi na akaanza kibarua chake rasmi na akatumwa sasa katika kazi hiyo ya kimisionari, naweza kuita ya kuwa uchumi, na kazi yake ya kwanza alitumwa kwenda katika nchi ya Indonesia. Sasa Indonesia kulitokea nini? Jinsi alivyoweza kulahai serikali, jinsi alivyojificha, kwa sababu kuna wakati alikuwa anahisiwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao watawaletea shida taifa lao. Sasa jinsi alivyojificha na jinsi alivyofanikiwa na namna Marekani ilivyonufaika na mikataba hiyo ambayo bwana John Perkins aliiandaa, hayo yote yalikuwaje? Utaenda kuyapata katika sehemu ya 4 ya uchambuzi wetu wa kitabu hiki pendwa cha Confessions of an Economic Hitman. Lakini kusihi sana, kama unayapenda haya ambayo unayafanya, nia pekee ya kunionyesha kwamba unapenda ni kulike hii video, lakini vile usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii, ili pia watu wengine wazidi kuona content hii na mimi pia nipate moyo wa kuendelea kuandaa zaidi. Nakushukuru sana, asante.